Ni wakati mwingine mzuri Mungu kwa neema yake ametupatia kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ujumbe wa leo unasema kupenya miongoni mwa wachache. Kupenya miongoni mwa wachache. Haleluya. Haleluya. Naamini ni ujumbe mzuri ambao umegusa maisha yangu na utagusa maisha yako pia siku ya leo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nitasoma ujumbe huu unaopatikana kwenye Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 13 mstari ule wa 23 na 24. Maandiko yanasema, mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze." Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya mipango yako mizuri kwetu sisi wanadamu. Tangu ulipotuumba, tangu ulipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, ulikuwa na mipango mizuri kwa ajili yake. Na hata baada ya uasi wa mwanadamu katika bustani ya Edeni, bado wewe Mungu uliendelea kuwa na mipango mizuri kwa ajili ya wanadamu. Ndio sababu ukamtoa mwanao pekee Yesu Kristo akaja hapa ulimwenguni kwa ajili ya kutuokoa. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo pale msalabani iliyofanyika, na Yesu Kristo aliikamilisha kazi ile, na tunakushukuru kwa sababu Bwana wa majeshi, wewe umeendelea kuwaokoa watu wako, na hata sasa Mungu unaendelea kuwaokoa watu wako kupitia ujumbe huu. Mungu mwema, tunahitaji Roho yako Mtakatifu atusaidie ili yale makusudi ya Yesu Kristo kuja hapa ulimwenguni yaweze kutimizwa kwetu sisi ambao tunasikia ujumbe huu siku ya leo. Tunaomba Roho yako Mtakatifu awezaye kutufundisha na kututia katika kweli yako atuwezeshe kupokea neno lako na neno lako liweze kufanikiwa katika maisha yetu kwa utukufu wa jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kupenya miongoni mwa wachache. Haleluya. Tunapozungumzia kupenya, inamaanisha kunakuwa na ugumu. Yaani sio kitu rahisi. Sio wote wanaoweza wakafanikiwa katika hilo jambo mpaka pale watakapoweza kupenya. Kupenya ni kuvuka vikwazo, ni kuvuka vipingamizi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye hii mistari ambayo tumesoma, tunaona maandiko yanasema wakati Yesu anaendelea na huduma yake iliyomleta hapa duniani, Akihubiri habari njema na kuponya wagonjwa. Maandiko yanasema alipokuwa akipita katika vijiji na vijiji akifundisha katika safari yake ya kwenda Yerusalemu, mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache?" Kwa hiyo huyu mtu aliona ugumu katika huduma ambayo Yesu Kristo alikuwa anaifanya. Kwa maneno mengine, inawezekana huyu mtu aliona ile huduma ambayo Yesu alikuwa anaifanya, jinsi nguvu aliyoitumia Yesu kuifanya haikuendana na kile alichokipokea. Kwa sababu Yesu alipokuja hapa duniani, yeye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa anafanya huduma yake, inawezekana huyu mtu ambaye alimuuliza swali Yesu aliweza kulinganisha kile ambacho Yesu anakifanya, ile huduma ambayo Yesu alikuwa anaifanya, akajaribu kulinganisha na matokeo ambayo Yesu aliyapata. Kwa maneno mengine, alikuwa anamwambia Yesu kwamba katika huduma yako unatumia, inawezekana unatumia nguvu nyingi, lakini lile lengo lako la kuwaokoa watu halitimizwi, halijafikiwa au limefikiwa kwa kiwango kidogo sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na unaona jibu la Yesu katika ule mstari wa 24, akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Kwa hiyo Yesu, jibu la Yesu linaonyesha kwamba pamoja na kwamba Yesu kwa upande wake yeye amefanya kila aliloweza. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amefanya kila aliloweza, kuomba, kufundisha, hata kujibu maswali ya waandishi na Mafarisayo waliokuwa wanamuuliza. Wakati mwingine walikuwa wanamuuliza hata maswali ya mitego, lakini Yesu aliwajibu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona jibu la Yesu kwa yule ndugu ambaye alikuwa amemuuliza hilo swali kwamba mbona watu wanaookolewa ni wachache. Yesu akamwambia, jitahidini kuingia, kwa maana kuna wakati ambapo watu watataka kuingia, wajitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba na katika njia nyembamba, kwa maana kuna wakati watu watataka kuingia katika huo mlango mwembamba na kupita katika hiyo njia nyembamba wasiweze. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaonyesha kwamba yeye kwa upande wake, kwa sababu ni Mwokozi wa ulimwengu, alifanya sehemu yake. Alifundisha, aliponya wagonjwa, lakini pia alijibu maswali ya wale ambao walikuwa anawahubiria, wakiwemo pia Watu ambao walikuwa ni kinyume na Yesu, waandishi na Mafarisayo, watu ambao walikuwa wanafika kwenye mikutano ya Yesu sio kwa lengo la kujifunza, lakini lengo lao lilikuwa ni kumtafutia makosa ili wamshtaki na hatimaye waweze kumuua. Lakini unaona Yesu, kwa sababu yeye alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, yeye alikuja kwa ajili ya watu wote, hata maadui zake. Unaona Yesu aliweza hata kujibu maswali yao. Haleluya! Kwa hiyo Yesu hata walipomwambia una pepo, lakini bado Yesu aliweza kuwajibu maswali yao. Haleluya! Bado Yesu aliwaambia kwamba kwa kuniambia mimi nina pepo, hii dhambi bado mtasamehewa tu. Unaona? Kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili yao wenye dhambi, hao hao wabaya waliomchukia. Ndio maana pale msalabani akasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa hiyo unaona Yesu katika huduma yake alifanya kila ambalo aliweza ili kuwe na matokeo. Lakini tunachoona hapa ni kwamba kulingana na swali la huyu ndugu ambaye alimuuliza, inaonekana kwamba Yesu hakupata yale matokeo, ile taabu ambayo aliipata kuanzia msalabani, ile taabu aliyoendelea kuipata ya kufundisha na kuhubiri kwa miaka 3.5 alipoanza huduma, ile taabu ambayo alifunga siku 40 bila kula kitu chochote, haikuendana na kile alichokipata. Matokeo yake yalikuwa ni kidogo sana. Matokeo yake yalikuwa ni ya kiwango kidogo. Ndio maana huyu ndugu anasema, mbona, kwa nini ya, anauliza swali, kwa nini watu wanaookolewa ni wachache? Lakini tunaona Yesu jibu lake lilomjibu, anasema hili aliko upande wangu, liko upande wa watu wenyewe, liko kwenye mwitikio wa watu wenyewe. Hili aliko kwangu, mimi nimeshafanya kila nilichoweza na nikaimaliza kazi. Kile ambacho nilipaswa kukifanya nimekifanya kwa asilimia zote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anaonyesha kwamba ugumu uko kwa watu ambao wanapokea. Huko ndiko kwenye tatizo. Na kwa sababu huko ndiko kwenye tatizo, kunahitajika hawa watu waweke bidii, waweke jitihada, wajitahidi ili kupenya, ili kuvuka ule ugumu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye Biblia unaona hapo anazungumza juu ya njia nyembamba kuonyesha kwamba sio rahisi. Sio kitu rahisi. Anazungumza juu ya mlango mpana, mlango mwembamba na njia nyembamba. Anazungumza juu ya njia pana, anazungumza juu ya mlango mpana, lakini anazungumza juu ya njia nyembamba. Anazungumza juu ya mlango mwembamba. Lakini sehemu nyingine kwenye Mathayo 7:14 anasema hata kuiona tu hiyo njia na huo mlango, wanaoiona tu ni wachache. Kuonyesha huo ugumu, hata kuiona tu hiyo njia ni vigumu. Anasema waionao hiyo njia nyembamba na mlango mwembamba ni wachache. Sehemu nyingine kwenye Mathayo 22:14 anasema waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Ndio maana tunasema kupenya miongoni mwa wachache. Sehemu nyingine tunaona yule kijana tajiri aliyemwendea Yesu akamuuliza, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, wazijua amri? Akasema, hizo mimi nimezijua tangu utoto wangu, tangu Sunday school nimefundishwa na nikazishika.
Maandiko yanasema Yesu alipomwona yule kijana akampenda, kwa sababu alikuwa na kitu. Haleluya! Alikuwa na kitu tayari, alikuwa na misingi mizuri tayari tangu utoto wake, na kwa sababu hiyo anahitaji tu kuongezewa kitu. Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno moja tu, nenda kauze hizo mali ulizonazo uwape maskini, alafu unifuate, nawe utakuwa na hazina yako mbinguni. Maandiko yanasema yule kijana alipoambiwa vile na Yesu akasikitika, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, kwa sababu moyo wake ulikuwa kwenye mali. Sasa Yesu anamwambia moyo wako unatakiwa uondoe kwenye mali uupeleke kwa Mungu. Moyo wako umpende Mungu kama amri zinavyosema. Amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na ya pili inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo, kwa sababu huyu kijana moyo wake ulikuwa kwenye mali, kama ilivyo kwa watu wengi ambao mioyo yao iko kwenye mali badala ya kuwa kwa Mungu, maandiko yanasema akakasirika, akaondoka. Sema, anawaambia wanafunzi wake, mnaona ilivyo vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni vyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, tazama ilivyo vyepesi. Na baada ya wanafunzi wake kusikia, wakamwambia Yesu, ni nani basi atakayeokoka? Unaona huo ugumu, kwamba ni vigumu kupenya, au kwa maneno mengine basi hakuna. Kwa maelezo yao, kwa majibu yao inaonyesha sasa kumbe hakuna mtu yeyote, hata wao ambao wamemfuata Yesu basi wamejitabisha bure, na wao hawataokoka. Sasa tumetoka kwenye uchache, tunakuta kumbe hawa baada ya Yesu kusema vile, hawa wanafunzi wake sasa wanaona kumbe hata kwenye huo uchache, hata wachache sasa ni afadhali. Swali la yule mtu alisema, aliona angalau kuna wachache, anasema mbona wanaookolewa ni wachache? Sasa hapa wanafunzi wa Yesu wanaona hakuna anayeweza kuokoka. Kama ndio hivyo, kama mambo ndivyo yalivyo, basi hakuna anayeweza kuokoka. Hata wao wanasema ni nani basi atakayeokoka? Lakini Yesu anawaambia yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ile Mathayo 19:26, 25 na 26. Kwenye ile Mathayo 24:22 anasema kama zile siku zisingelifupizwa. Kwenye ile Mathayo 24 anapozungumzia siku za mwisho, anasema kama zile siku zisingalifupizwa, kama yamkini hata walio wateule hakuna ambaye angeokoka. Inaonyesha nini? Ugumu. Inaonyesha ugumu. Na ugumu unahitaji wale tu ambao wanaweza kupenya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema jitahidini. Katika maisha tu haya ambayo watu wanaona ni mafanikio haya ya kimwili, kila mtu ambaye unaona amefanikiwa ana historia yake, ana ushuhuda wake, kwamba amepambana kiasi gani mpaka akafika hapa, mpaka akapata hayo mafanikio. Sasa kama mambo haya ya hapa duniani tu watu wanapambana na wanapenya, Watu wanaanza kusema fulani ametoboa. Eh? Eh? Ametoboa. Wale wachimba madini ndio wanaelewa hiki ninachosema. Sema ametoboa ina maana amefikia kwenye ule mwamba sasa wenye kama ni dhahabu au almasi au kitu gani, amefikia sasa, ametafuta, amepambana mpaka amefika, ametoboa, amepenya. Sasa hao wanaopenya, ukisoma katika Biblia kama ambavyo nimesema, ni wachache, ni wachache. Na kwa sababu ni wachache, ina maana kufikia hapo walipofikia sio rahisi. Ndio maana somo hili linasema kupenya miongoni mwa wachache. Kuna mwimbaji akasema, katika kundi la malaika kule mbinguni natamani kwanza nimwone Yesu, nipenye niingie mbinguni, lakini nitakapokuwa katika ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya, nipenye pia niweze kumwona Yesu pale alipo, niwe miongoni mwa wale watakaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Katika wale wachache na mimi niwe miongoni mwao. Katika wale ambao majina yao yatasomwa kutoka katika kitabu cha uzima, na mimi niwe miongoni mwao. Haijalishi watakuwa ni wachache kiasi gani, kwa sababu ule uchache ambao Biblia inasema hatujui ni kiasi gani, lakini katika ule ule uchache na mimi niwe miongoni mwao.
Amen.
Na mimi niwe nimepenya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tayari Yesu ameshasema. Yesu ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu ameshasema. Haleluya. Haleluya. Ameshasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kama Yesu anasema inawezekana, inawezekana kweli. Iliwezekana kwa Mariamu kupata mimba ya Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Inawezekana pia kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ambaye ana sifa za upekee ukilinganisha na manabii waliotangulia, yeye ni wa kipekee kwa sababu kinachomtofautisha Yesu na manabii wengine wote na mitume wengine wote ni kwa sababu hakuna nabii yoyote au mtume yoyote ambaye alikuwa ni mwanadamu kwa 100% na ni Mungu kwa 100%. Na maandiko yanamthibitisha Yesu kwamba alikuwa ni Mungu kwa 100% na alikuwa mwanadamu kwa 100%. Na maandiko haya yanayomthibitisha Yesu yameanzia Agano la Kale, baada tu ya uasi. Haleluya. Baada tu ya uasi wa Edeni, kwenye kitabu cha Mwanzo kilichoandikwa na Musa, kwenye ile Mwanzo 3:15, baada ya uasi, Musa anaandika neno ambalo Mungu Tamka baada ya uasi au tangazo alilolitoa Mungu baada ya uasi kwamba uzao wa mwanamke utauponda kichwa uzao wa nyoka, na uzao wa nyoka utauponda kisigino uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Na wakati ulipofika ndipo malaika Gabrieli alipotumwa kwenda kwa Mariamu, akamwambia, akampa ujumbe ile Mathayo 1:21. Anamwambia utazaa mwana, ataitwa jina lake Yesu. Jina la Yesu maana yake yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Yeye atakuwa ni Mwokozi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Na Biblia inathibitisha kwenye ile Mwanzo 3:15, katika Agano Jipya Mwanzo 1, Mathayo 1:21, Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na kwenye Mwanzo 1:1-5 Yesu anatajwa kwamba nuru, anatajwa kama nuru, alikuwapo nuru, kulikuwako nuru. Kwenye Yohana pia anathibitisha Yesu kuwa ni nuru, ile Yohana 1:1-5. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Na tunaona uthibitisho wa upekee wa Yesu Kristo kupitia ufunuo wa neno la Mungu. Na baada ya kupokea uthibitisho wa upekee wa Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo ni Masihi, hafananishwi na mitume na manabii wengine, yeye ni wa kipekee katika huduma ya Yesu, pamoja na ugumu uliokuwepo wa kupenya, lakini kuna watu waliopenya. Haleluya. Sisi tunaamini habari hizi kwa sababu kuna watu tayari, tuna vielelezo vya watu ambao pamoja na huo ugumu waliweza kupenya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na watu hao miongoni mwa wachache waliopenya, jina lingine wanaitwa mashujaa wa imani. Biblia inawaita mashujaa wa imani. Na hawa mashujaa wa imani ni wale waliofanya uamuzi wa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na unaona Yesu anawapa heri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna watu ambao walithibitisha na kukubali kwamba Yesu ni Masihi, Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Na hawa watu walitoka kila mahali kwenye makundi ya watu tofauti tofauti, wasomi, matajiri, maskini, wagonjwa, watu wazima, watu wa aina zote. Haleluya. Haleluya. Baada ya kuthibitisha kwamba Yesu ni Masihi, wakaweza kunufaika na huduma yake, wakaokolewa, wakaponywa magonjwa yao. Haleluya. Yesu akawapa heri. Tunaona watu wawili kutoka baraza kuu la Wayahudi, baraza la Sanhedrin.
Watu ambao walikuwa kinyume na Yesu na mafundisho ya Yesu, Wayahudi, waandishi na Mafarisayo. Lakini tunaona ndani ya lile baraza la Sanhedrin watu wasomi, watu maarufu, Yusufu wa Arimathaya na Nikodemu waliweza kuthibitisha kwamba Yesu ni Masihi na wakampokea Yesu, wakaweza kupenya. Katika watu 72 wawili wakapenya. Unaona swali lililoulizwa na yule ndugu kwamba watu wanaookolewa ni wachache. Katika 72 wawili wakapenya. Kumbe inawezekana kuokolewa, lakini hawa wawili walijitahidi, hawakuruhusu mazingira waliokuwa nayo yawafanye wasimuone Yesu. Na unajua tayari Wayahudi walishaweka sheria zao kwamba mtu yeyote atakaye kubaliana na mafundisho ya Yesu, mtu yeyote atakaye kukubaliana kwa namna yoyote atatengwa na sinagogi. Lakini unaona hawa ndugu, Mungu akawapa neema, wakaweza kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Na hatuoni kwamba kuna madhara yoyote yaliwapata, kwa sababu tunaona mpaka Yesu anasulubishwa. Hatuoni kwamba waliacha kuwa wajumbe wa baraza la Sanhedrin, kuonyesha kwamba mazingira waliokuwa nayo hayakuweza kuwazuia wasiokoke. Kama vile watu wengine wanavyotoa udhuru. Watu wengine ukiwaambia habari za kuokoka wanakuambia mimi siwezi kuokoka kwa sababu ya kazi yangu. Wengine wanasema mimi ni askari, siwezi kuokoka. Lakini kwenye Timotheo maandiko yanasema kwamba Mungu hutaka watu wote waokolewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hata maaskari wanaokolewa. Hata wanajeshi wanaoingia vitani wanaokolewa. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ni ufahamu tu au uelewa. Kwa sababu askari wa jeshi anapokuwa vitani, mtu mwingine anaweza kusema sasa mimi ni askari, kule vitani tunaua, inakuwaje? Na maandiko yanasema usiue. Hapo ni uelewa tu. Kwa sababu askari anapokuwa vitani, yeye anatii mamlaka iliyo juu yake. Ni kwamba ana amiri jeshi ambaye ndio ameagiza kwamba nendeni mkapigane. Na yeye kwa sababu ni askari lazima awe mstari wa mbele, ametii kiapo chake. Na vita ni vita. Ndio maana watu wanasema vita havina macho. Ikishakuwa vita ni ama wewe ama zako ama zangu. Na ndio maana ukisoma katika Agano la Kale unaona wenzetu walipigana kabisa vita vya kimwili, kina Yoshua. Na maandiko yanasema kwamba Mungu ndiye Bwana wa vita. Vita ni vya Bwana. Kwa hiyo unaona hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba mimi kulingana na mazingira niliyokuwa nayo nisingeweza kuokoka. Kila mtu anaweza kuokoka, kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ndipo tunapoona Sauli wa Tarso, mtu aliyeliudhi kanisa, aliweza kuokoka. Alilitesa kanisa, aliyekuwa muuaji, lakini aliweza kuokoka baada ya kujitahidi.
Baada ya kuokoka alijitahidi. Haleluya. Haleluya. Tunaona pia watu wengine waliweza kupenya. Mwanamke Msamaria aliweza kupenya na wale aliowashuhudia waliweza kupenya. Watu wa Beroya walichunguza maandiko wakaona kweli ndivyo yalivyo, wakaamini, wakamwamini Yesu Kristo. Lakini tunaona kuna kundi la wasiookolewa walipenya, kuna kundi la wasiopenya. Hao wasiopenya ndio walio wengi. Wengi kutomfuata Yesu ambaye ni njia ya kwenda uzimani. Na hawa baada, kwa sababu ili kuweza kumpokea Yesu tulisema kuna mambo mawili. Watu wanaweza wasimpokee Yesu kwa sababu hawana taarifa za kina na taarifa sahihi kumuhusu Yesu. Kama wale ambao walikuwa wanasema kwamba Yesu ni mmojawapo wa wale manabii kama Eliya, kama Musa, kama Yeremia. Walikuwa wanamfananisha na manabii, wanamfananisha na mitume wengine. Walifanya hivyo kwa sababu hawakuwa na taarifa sahihi, hawakuwa wanamjua Yesu vizuri. Na ndio maana Yesu kwenye ile Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo walikuwa hawamjui kwa sababu hawakuwa na taarifa sahihi. Hawakuwa wanaelewa mambo mengi kumuhusu Yesu. Kama ilivyo hata watu sasa hivi wanaoitwa Wakristo ambao wanasema wao ni Wakristo, lakini kuna watu wengi ambao hawamjui Yesu. Wanamjua Yesu wa historia, Yesu aliyeponya wakati ule, lakini hawajui kwamba Yesu anaweza kuponya hata sasa. Hawajui kwamba Yesu ndiye atakayekuja kuwahukumu, atakuja kama hakimu wakati ujao. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini tunaona kundi jingine. Kwa hiyo hilo kundi linahitaji tu kufundishwa, kujifunza zaidi kuhusu Yesu, kumwelewa Yesu, kuweza kumwelewa Yesu. Lakini tunaona kuna kundi jingine la hawa waandishi na Mafarisayo ambao kila wakati walikuwa wanahudhuria mikutano ya Yesu, wanaenda kwenye masinagogi Yesu alipokuwa anafundisha, wanafundishwa, wanakuwa wameketi pale, wanafundishwa, wanauliza maswali, wanajibiwa maswali yao mpaka wanakosa swali la kumuuliza. Na Yesu anawauliza maswali yake, wanashindwa kumjibu. Kwa maana nyingine ni kwamba tayari sasa kama kulikuwa na ushindani wa hoja, tayari Yesu amewashinda. Kama ilivyokuwa kwa Stefano. Maandiko yanasema kwenye Matendo ya Mitume, Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya ishara na maajabu. Lakini watu wa sinagogi la Mauru wakasimamisha uongo, wakaleta uongo ya kwamba Stefano amemtukana Mungu na Musa. Na maandiko yanasema hawakuweza kushindana na ile hekima ambayo ilikuwa kwa Stefano. Kwa hiyo hata waandishi na Mafarisayo hawakuweza kushindana na hekima iliyokuwa kwa Yesu Kristo. Alijibu maswali yao yote, na alipowauliza wao walikosa majibu. Kwa hiyo kama kulikuwa na ushindani wa hoja, tayari hoja zao zimeshindwa. Mshindi ni Yesu.
Na unaposhindwa na mshindani wako kwenye mashindano yoyote yale, ukishaona huyu amenishinda, wanasema kwamba hekima nzuri sio kukataa matokeo, ni kuungana naye. Haleluya! Kwa sababu umeshashindwa. Hawa waandishi na Mafarisayo walishindwa mchana kweupe, walishindwa waziwazi, walishindwa kwa hoja. Unaona maswali yao yote waliomuuliza Yesu aliyajibu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo haleluya. Kwa hiyo tunaona baada ya Yesu kuwashinda kwa hoja waandishi na Mafarisayo, tayari walikuwa na taarifa sahihi na za kina, tayari walikuwa na uelewa mkubwa wa kumjua Yesu ni nani. Tayari yani hapo wameelewa, sababu aliuliza maswali hayo yote mpaka ikaisha. Mpaka wengine wakasema hajanena mtu awaye yote kama huyu anenavyo. Sehemu nyingine wanasema Yesu alifundisha sio kama vile waandishi na Mafarisayo walivyokuwa wanafundisha, lakini yeye alikuwa anafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo walitofautisha. Lakini cha kushangaza, pamoja na uelewa huo ambao waliupata, cha kushangaza ni kwamba bado swali lile ambalo Yesu aliulizwa, swali tuliloanza nalo, mbona wanaookolewa ni wachache? Waliendelea kuwa wachache. Pamoja alimwaga damu yake kwa ajili ya kila mmoja wao, alimwaga damu hata kwa ajili ya wale maaskari waliomgongelea misumari pale msalabani, hata wale waliomtemea mate. Yesu alikuwa ameenda pale msalabani kwa ajili yao ili wao waweze kuwa huru. Ndio maana Baraba alifunguliwa akawa huru, mtu muuaji, mtu mbaya, kwa sababu Yesu tayari alisimama mahali pake. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kuna watu ambao walipenya miongoni mwa wengi, kutoka katika watu wengi wakapenya, wakawa miongoni mwa wachache. Kwa hiyo tunapozungumzia kupenya miongoni mwa wachache, jambo la kwanza kama tulivyoona ni kumjua Yesu kama Masihi na kumwamini. Sawa? Hilo ni jambo moja. Kama hao unaona walimjua lakini hawakuweza kumwamini. Na injili imekuwa ikihubiriwa tangu wakati ule mpaka sasa. Kuna injili ambazo zinahubiriwa, kuna Mungu anawatumia watumishi wake kuhubiri injili ambazo ni za kipekee, ni za ajabu sana, ambao ni ufunuo wa Mungu. Tulikuwa kwenye ule msiba, kuna yule mchungaji alisimama kuhubiri pale, alileta ufunuo wa kipekee sana. Wale mliokuwepo pale, mimi mwenyewe nikawa nashangaa jinsi Mungu anavyowapa watu wake maono, ufunuo wa hali ya juu. Yaani nilivyosikiliza ule ufunuo, jinsi alivyotiririka na ule ufunuo, kuyafafanua maandiko kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kwa muda mfupi, mimi nilimshangaa Mungu, na nilitegemea wale wote ambao walikuwa wamesikiliza pale basi wote wangeokoka. Lakini sina takwimu, sijui.
Kama kuna watu waliookolewa pale, lakini tungewaona kwenye makanisa wakija siku ya leo, tungekuwa hata na mtu wa kushuhudia hapa kwamba mimi nimeokoka wakati injili ilipohubiriwa pale kwenye msiba. Lakini unaona Jumapili inakuja kama hivi, hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuja hapa kanisani. Kwa hiyo unaona tatizo haliko kwa Mungu. Mungu anafanya sehemu yake. Mungu anainua watumishi kila siku na kila wakati, wanawaambia watu habari njema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa kuna jambo moja hapa ambalo, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo moja hapa jingine ambalo ni vizuri kulielewa linalosababisha watu wasiokolewe. Sio tu ufahamu wa kumjua Yesu ni nani, lakini kama Yesu alivyosema, jitahidini, sio kujitahidi kwa mwili, kuingia kupigana vita vya kiroho, kuingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maandiko yanasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, ni nani anayetaka kuiteka nyumba asimfunge kwanza mwenye nguvu? Anazungumzia juu ya vita vya kiroho, kwamba akishamfunga sasa yule mwenye nyumba ndipo anaweza akachukua vitu vyote kwenye ile nyumba, kwa sababu tayari amemfunga mwenye nyumba. Na Yesu alikuwa anasema hivyo, alikuwa anamzungumzia shetani, kwamba shetani baada ya uasi wa Edeni alimilikishwa kihalali na Adam na Hawa, huu ulimwengu ambao Mungu aliwapa na wanadamu kutawala, yeye ndio akachukua utawala. Ndio maana anamwambia Yesu alipompandisha pale mlimani, watu ni mtakaye. Unaona? Kwa hiyo hawa watu wameshikiliwa na shetani. Tunaweza tukafundisha mafundisho mazuri kama Yesu alivyofanya. Tunaweza tukajibu maswali yao kwa uhakika, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa kwa Stefano. Maandiko yanasema Stefano akashindana na watu wa sinagogi la Wamauru. Yeye alikuwa peke yake, lakini hawakuweza kumshinda kulingana na hekima aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hekima peke yake haikutosha. Lakini unaona kile kilichotokea kwa Stefano, badala ya kupokea lile neno, badala ya kusema injili imetubariki inatufungua, itufungue, maandiko yanasema wakamkazia, wakamsagia meno kwa nia moja, wakachukua mawe wakampiga kwa mawe mpaka Stefano akafa. Unaona, mafundisho peke yake hayatoshi. Kuna roho katika ulimwengu, kuna nguvu, kuna roho zinazotenda kazi zinazowafanya watu wasifanye nini? Wasiweze kupenya, zinazowazuia watu kupenya. Na mojawapo, roho ziko nyingi, lakini mojawapo ya roho ambazo zinalisumbua kanisa kwa sasa na watu wengine ni roho ya Mafarisayo wanafiki. Roho ya Mafarisayo wanafiki. Kwa nini tunasema roho ya Mafarisayo wanafiki? Kwa sababu katika wale Mafarisayo tunaona hata Nikodemu, tunaona hata Yusufu wa Arimathaya nao walikuwa ni Mafarisayo. Hata Mtume Paulo na yeye alikuwa ni Farisayo, anasema mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo. Lakini alikuwa na unafiki kabla ya kumpokea Yesu. Lakini baada ya kumpokea Yesu, ile roho ya unafiki iliondoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Haleluya. Ile roho ya unafiki ndio iliyowafanya waandishi na Mafarisayo pamoja na kuelewa wasiokoke, wasimkubali Yesu. Ni kweli mafundisho waliyapata, walijibiwa maswali yao, lakini kilichowafanya wasiokoke ni ile roho ya unafiki. Na hiyo roho ya Mafarisayo wanafiki inaendelea kutenda kazi hata sasa, hata leo. Na kadri tunavyoendelea na somo hili nitakuonyesha jinsi ya kuitambua hiyo roho. Kuna mambo ambayo tutajifunza hapa, utajua kwamba hapa ni roho ya Mafarisayo wanafiki inafanya kazi. Na ndio maana Yesu alikemea sana, aliwakemea sana hao waandishi na Mafarisayo, na alichokuwa anakemea ilikuwa ni unafiki. Alikuwa anaikemea ile roho ya unafiki. Kwenye ile Mathayo 23 anasema ole wenu. Anatoa ole nyingi pale. Waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa sababu mnawafungia watu wasiingie mbinguni na ninyi wenyewe hamwezi kuingia. Mungu atusaidie sana. Unafiki ni nini? Ni mwonekano wa nje wa kidini kuwa tofauti na ndani ya mioyo yao. Hao waandishi na Mafarisayo. Tunasemaje waandishi na Mafarisayo walikuwa wanafiki? Kwa sababu ya ule mwonekano wa nje wa kidini kuwa tofauti na ndani ya mioyo yao. Yaani kwa nje walionekana ni watu wazuri kwa mavazi yao, kila kitu, lakini kwa ndani hawakuwa watu wema. Tunaona wakati Yesu anafanya huduma, pamoja na kwamba Yesu alikuja ili aweze kuwasaidia, ndio maana Yesu anawaambia imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia yeyote anayemtazama mwanamke na kumtamani tayari amezini moyoni mwake. Kwa hiyo unaona Yesu amekuja kutatua tatizo ambalo lilikuwepo katika Agano la Kale. Watu waliwekewa sheria usizini, lakini hawakuzini kwa nje, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wanazini kwa kutamani. Kwa hiyo Yesu alipoleta mafundisho yake ya kuwasaidia, na yeye aliwaambia sikuja kutangua Torati bali kuitimiliza. Yesu anapoongea nao wao, Yesu anawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wanasema hatujawahi kuwa watumwa wakati wowote. Hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yeyote wakati wowote. Alafu anamwambia sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, tuna baba yetu Ibrahimu. Ile Yohana 8:39 mpaka 40. Yohana 8:39 mpaka 40. Tusome hapo. Yohana 8:39 mpaka 40. Nianzie 38. Akasema, nimevuka hapo, sio hapo.
Yohana 8:38 hadi 40. Tuanzie tu 33. Anasema, wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Unaona, Yesu anashughulika, lengo lake ni kushughulika ndani ya mioyo ya hawa watu ili waweze kumcha Mungu. Nawaambia ninyi mnanitafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Mtunga Zaburi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kama una neno la Mungu ndani yako hutatenda dhambi kamwe. Yesu sehemu nyingine anasema aniaminie mimi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeyote aliye na nuru yangu hata kwenda gizani kamwe. Mtu anakwenda gizani kwa sababu hana nuru. Na nuru ni Yesu, hana Yesu ndani yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona wao wanadai kwamba wao hawakuzaliwa kwa zinaa na wana baba yao Ibrahimu, lakini hawako kama baba yao. Ukiendelea kusoma hapo, Yesu anawaambia mbona baba yenu mnazungumza habari za Ibrahimu, mnazungumza habari za manabii wa kale waliotangulia, habari za Musa na wengine, lakini mbona wao hawakuwa kama ninyi? Ninyi mbona mnatafuta kuniua? Ndani ya mioyo yenu mnatafuta kuniua. Unafiki huu. Yaani walichonacho ndani ni tofauti na kilichopo nje. Na ukisoma kwenye Wagalatia 3 mstari ule wa 10. Wagalatia 3 mstari ule wa 10. Jambo jingine ni kwamba walidai wanashika Torati au sheria za Musa, lakini ilikuwa ni vigumu kuzitekeleza zile sheria za Musa. Ndio maana Yesu akaja. Kama ingekuwa inawezekana tu kuzitekeleza, kama ingekuwa rahisi kuzitekeleza, kusingekuwa na sababu ya Yesu kuja. Lakini kwa sababu walishindwa kutii sheria, kutii Torati ya Musa, ndio sababu Yesu amekuja. Sasa wanajua kabisa kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akatii sheria ile Torati ya Musa. Walishindwa, wanajua kwamba wameshafeli, hakuna anayeweza. Na ndio maana siku moja walipompelekea Yesu yule mwanamke aliye wanasema amefumaniwa, Yesu akawaambia asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia mawe mwanamke huyu. Wote wakaondoka wakakimbia, kwa sababu alikuwa anamwambia Yesu afuate sheria, wakati hata wao wenyewe hakuna ambaye angeweza kutimiza sheria. Kwa hiyo walikuwa ni wanafiki. Wamempelekea Yesu yule mwanamke kwa unafiki. Alafu sasa inashangaza, wanasema amezini. Kuzini, alizini peke yake? Yule aliyekutwa naye yuko wapi? Unaona, hawakuwa yani, Mafarisayo walikuwa wanajifanya wanafanya haki, lakini wao wenyewe walikuwa na matatizo matupu. Na hayo matatizo bado hawakutaka kusaidiwa na Yesu. Sasa kwenye hii Wagalatia 3:10 tunasoma hivi: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.